Tunaenda kwa Muhensha Boy wa pili kabisa. Hey, madada mko sawa? Tuko poa. Kweli? Sawa, mimi namuita bwana, karibu. Hii ni episode ya 19 ndani ya Big Bongo TV. Mimi ni Rumi Saj. Usiache kusubscribe. Hii ni Pop the Balloon Find Love. Njoo mtafute mpenzi wa maisha yako hapa. Mbona umeenda hewani?
Aya.
Kipindi hewani ni Pop the Balloon. Mambo vipi?
Kama kawa.
Majina yako, sehemu unayotoka na umri wako?
Naitwa Idi Ibrahim, natokea Pugu na miaka 24.
Idi Ibrahim.
Yeah.
Idi, you're so lucky.
Thank
Kwa sababu bado watu wameshikilia puto. Maana ya hizi puto mtu akitoboa ina maana hakupendi. Lakini kama bado zipo uko na bahati sana.
you. Okay, sawa.
Labda kwa haraka haraka wewe unataka mwanamke wa aina gani?
Kuna sifa kadhaa. Sawa, eh? Cha kwanza kabisa, hii ni sifa ambayo haikwepeki. Heshima. Ajiheshimu na mimi pia nitamheshimu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, awe anavutia kidogo, mashallah, unajua hata ukipita somewhere watu wapige hata macho macho kidogo.
Ogopi kuibiwa?
Sasa kuibiwa hiyo akili yake mwenyewe hiyo. Mimi hapo nachokiangalia tu niwe naye ni vimbe tu, si unajua. Lakini awe anavutia ni yani
Mvuto.
Ya, awe na mvuto.
Heshima.
Yeah.
Tabia zipi huwa zinakuchukiza sana kwa mwanamke?
Mwanamke muongo. Mwanamke muongo.
Kwa wewe unavyoona hapa kuna mwanamke wa aina ambaye unaona utaendana naye?
Yeah. Yupo.
Yupo?
Yeah.
Wote wanaputo?
Wote wanaputo.
Bana, mimi nataka kwanza unichagulie wewe mwenyewe. Naomba hiyo pini. Sawa? Toboa puto mbili za wadada ambao unaona kabisa mimi hawa hata kama na nini na nini lakini hapana.
Okay.
Wadada wawili ambao wewe huwataki. Naomba nikusaidie.
Ipi ni? Hii hapa.
Tuanze kwa huyo alopasua puto. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Bidana na miaka 29, natokea Gongo la Mboto.
Okay, umemwona Bwana Idi?
Nimemuona.
Umemsikiliza?
Nimemsikiliza.
Kilichokufanya upasue puto ni nini?
Cha kwanza, dini, hatuendani. Cha pili, sio vitu vyangu. Yaani sijui nisemeje yani. Ana kidali.
Nakuruhusu, unaweza tu kuongea.
Naweza kuongea?
Unaweza kuongea, yani zungumzeni.
Okay, asante. Nimezisikia sifa zake juu yangu, lakini sina comment nyingi sana, ila katika zile nafasi za watu wawili naye alikuwepo. Sawa, ulizonipa. Na si kwa ubaya, lakini mwenyewe mtu yani mwenye mwili sana afu kidogo inaonekana age kanizidi, kwa hiyo nisingeweza. Hivyo yani.
Ongea.
Okay, ila kuna vibenteni siku hizi, ila kwa mimi pia mwenyewe sijampenda.
Vibenteni mimi sihitaji kwa sababu najiweza. Kwa hiyo hilo swala la vibenteni na kuachia mwenyewe, mimi sihusikani nalo kabisa.
Okay, ila kiukweli mimi sijavutiwa naye.
Hivyo mwenyewe sijavutiwa naye vile vile kwa sababu cha kwanza age kidogo amenizidi, cha pili is too fat.
Girls, She's too fat.
Kwanza mimi mwenyewe sipendi mtu anazidi urefu sana, pia ni mdogo kama alivyosema. Mimi mwenyewe sitaki mtu mdogo kwa sababu atanisumbua. Nataka mtu alonizidi kidogo umri.
Kukusumbua mimi sinyonyi, lakini kiuhalisia ndo hivyo. Tutabishana mpaka asubuhi.
Hey, hiyo ya kubishana mpaka asubuhi hapa kwa kweli hatuna huo muda.
Sawa.
Sawa.
Tuzungumzie tu uhalisia wangu binafsi.
Picha zimekataana yani. Si ndio?
Sawa.
Okay.
By nature.
Twende hapa. Mambo, majina, sehemu unayotoka na umri wako.
Leila, nimetokea Tabata.
Umri?
30.
Nawaacha mzungumze nyinyi kama nyinyi. Kwa nini umepasua puto? Una swali muulize, una swali lolote muulize.
Naomba mimi ndo niulize, kwa nini dada amepasua puto?
Nimepasua puto kwa maana yangu. Wewe ninavyokuona kama mdogo wangu.
Ndio. Sawa.
Kwa hata nikitembea na wewe hivyo, yani haiwezi kachukua picha nzuri. Sitofurahisha jamii.
Okay, yuko sahihi. Ana miaka 30, mimi na miaka 24. Kwa hiyo narudi kwenye pointi yangu ile ile. Nachozingatia mimi, japo kuna wengine wanasema umri sijui ni namba tu. Hiyo ni misemo ambayo inatumika kwa vijana ambao wenyewe hawataki kufanya kazi, wanahangaika na mishangazi. Lakini mimi binafsi yangu
Mturudie tena hapo vijana ambao
Samahani.
dakika moja. Tunyoshe kidogo wa vijana ambao naomba uangalie kule kwenye ile kamera. Wa vijana ambao wana umri mdogo wana tabia gani?
hawafanyi kazi, wanataka mishangazi wale, yani ndio hivi Ben 10 na nini. Kwa hiyo wafanye kazi alafu wasitafute, kwa sababu tunaamini kwamba sio kwamba mtu alikuzidi umri anakuwa na pesa, lakini kwa kawaida kwa wanawake na dunia sasa hivi wapo ambao wanatafuta pesa ni wakubwa, afu wanarudi kwa vijana ili kumaliza haja zao za kimwili. Kwa hiyo watafute kazi.
Kwa wewe kwa upande wako unawashauri nini hawa vijana?
Yaani hao watafute kazi tu, achane na ujinga, afu watafute type zao.
Nyie mnayopenda ganda la ndizi, kuna gereza. Halafu kuna nini?
Kuna gereza na kuna guest.
Ehe. Ulikuwa unaongea?
Amesema mishangazi.
Yaani ehe, lakini hajamaanisha wewe, si ndio?
Nimetoa mfano kwa vijana wanaopenda.
Aha, nikajua labda nikasema jinsi nilivyokuheshimu, alafu tena tunataka kufikiana tena kwenye mambo ya ushangazi ndugu yangu.
Umeninukuu tofauti. Nimetoa tu mfano kulingana, kwanza uliniita kama mdogo wako na mimi pia nimekuchukulia kama dada yangu, kwa hiyo
Ehe. Basi tuendelee kuheshimiana hivyo hivyo.
sawa, Mungu ni mwema.
Sina cha kukwambia, lakini jitahidi tu utafute saizi yako
Asante.
Hapo umeongea kama dada.
kabisa. Alafu sasa hata kama dada, lakini hawa watoto hawasikii. Hapa tunaongea, tukitoka hapo ana mshangazi wake wa maana, tena mi mdogo ambao unampa kila kitu. Hapa sana jikosha kwa kuwa kuna watu, lakini ana mshangazi.
Hapana, mimi ninukuu tangu awali nimesema mimi na watu walionizidi umri. Hapana, kwa kweli.
Haya.
Dada mshauri na ushauri tumeusikia. Naomba tukuje hapa. Episode ya 19 ndani ya Big Bongo TV, kipindi Pop the Balloon or Find Love. Niko na Bwana Idi hapa. Bado anatafuta mpenzi wake. Idi, mimi na wewe mpaka umpate mpenzi humu ndani.
Sawa.
Sawa sawa. Wambakia hao wawili. Sawa sawa eh? Mimi nataka umchague mmoja, umpasulie puto.
Okay.
Girls, sijasema upasue ujiami, mmelihold hilo until now. Nimetoa go ahead huku, sio nyie. Kwa hiyo naombeni mtulizane. Mbona kama mna pressure? Mnaona kabisa yani mna sweat mpaka kwenye nyayo. Okay, nyinyi wawili naombeni tusogee mbele. Moja, mbili.
Da.
Hapo hapo. Okay, sogea pale kati kati. Umeona?
Hapa.
Yeah. Mimi nachotaka kwa wewe sasa hivi, before kuwapasulia puto hawa dada wawili, utamfuata mmoja mmoja, muulize swali muhimu tu.
Okay.
Sawa? I think itakugea option ya kuchagua mtu sahihi.
Sahi.
Okay, go on. Unataka kuanza na nani? Huyu ama huyu?
Ngoja nianze hapa.
Unaanza kuuliza huko. Let's go. Mambo.
Poa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Dorcas Jason.
Dorcas.
Yeah. Natokea Tabata na miaka 23.
Okay. Niende kwenye point ya swali. Okay, sawa. Nina swali moja tu la umuhimu. Kwa hiyo tukielewana hapo tutajua tunafanya nini. Na swali langu ni kwamba umekuja hapa kutafuta mpenzi kama nilivyokuwa mimi, si ndio? Je, wewe binafsi yako umekuja hapa ni mwanaume aina gani ambao unamhitaji?
Mwanaume ambaye mimi namuhitaji
Yeah.
ni mwanaume ambaye atanipenda, ataniheshimu na kunijali, lakini awe na kazi. Yaani Awe na akili ya utafutaji. Na mimi nitajuaje una akili ya utafutaji ikiwa hujishughulishi?
Okay. Asante. Amenijibu.
Kakujibu. Before kupasua turudi huku.
Sinaenda kumaliza kwanza huko.
Turudi nyuma nyuma. Naona kama ushaanza kuwa na hofu.
Hapana, mimi sina hofu, niacha nipo hivi.
Hai.
Kwa hiyo sina hofu.
Baba tushakubamba, twende.
Sina hofu kabisa.
Ehe, pini unayo?
Ninayo hii hapa.
Hold vizuri.
Okay.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Unatokea wapi na umri wako?
Naitwa Angel, natokea Gongo la Mboto na miaka 23.
Okay.
Sawa, nina swali pia. Lakini swali langu ni sahihi, yani ni lile lile kwa sababu nataka niangalie hapa yupi ni yupi. Swali langu ni lile lile, unahitaji mwanaume wa aina gani? Kwa sababu wote tumekuja hapa, mimi natafuta mpenzi pia na natafuta mpenzi, kwa hiyo kinachotutenganisha hapa ni sifa ambazo zitakuwa zimemechi. Kwa hiyo naomba nijibu tu swali langu kwamba ni mwanaume aina gani ambao wewe unamhitaji.
Cha kwanza, awe na heshima, awe anajali kila mtu.
Ndio.
Cha pili, asiwe mwanaume ambaye anapenda sifa sifa. Cha tatu, amjue Mungu.
Ah, okay. Sawa. Kanijibu.
Umeridhika na majibu yao?
Nimelizika?
Okay, nafasi nyingine ya mwisho ya upendeleo. Naomba uulize swali moja wajibu watu wote au wawili. La kizushi yani.
Ah, okay. Okay, sawa. Kati yenu nyinyi wawili nani ananipenda? Au nani amenipenda?
Tulia.
Nimeshauliza swali au nirudie?
Wanaangaliana.
Naona kama watu wamekupenda.
Kwani jibu ukimya nao si ni jibu?
No. Sawa.
Nope.
Mi nitajibu. Unajua mtu ukimwona kwa mara ya kwanza huwezi kumjua tabia, ila huyu alivyoingia mara ya kwanza hata kauli zake unaweza kuzijua kwamba huyu mtu ni aina gani.
Okay, kwa hiyo jibu ni kwamba umempenda.
Ndio.
Bwana usione aibu.
Jibu tu, jibu, jibu, jibu.
No, don't worry. Don't worry, hiyo kukataliwa si hawezi ignore kwa sababu yuko ndo anatafuta mtu sahihi. Tulia alafu angalia kule utujibu. Ukicheza hivi liputo tunalisikia huku. Kuwa na confidence.
Mimi naona yuko sawa.
Nini sasa?
Ndio, nimempenda.
Sema tena.
Nimempenda.
Sana.
Asante.
Twende pale ukatujibia swali letu na wewe. Ni kama mna aibu. Ehe, swali umelisikia?
Nimelisikia lakini kuna kitu ambacho bado mimi sijaridhika kwa upande wangu.
Sawa, unaruhusiwa.
Nafasi ya kuniuliza mimi swali, lakini mimi bado nimemwambia nahitaji sifa za huyo mwanaume. Je, anazo?
Haya. Ukumjibu.
Aliniuliza swali juu ya swali.
Nilikwambia hivi, napenda mwanaume ambaye anajali, ananiheshimu na ajue nataka nini. Yaani hata kama nina utoto mwingi lakini yeye anielewe.
Na utoto si ndo mapenzi?
Yaani yeye utoto wangu mimi auelewe. Maana sio kila mwanaume anakuelewa unavyokuwa eh. Mwingine akiona una utoto mwingi anasema akili una.
Ah, okay.
Na kingine, nataka mwanaume ambaye ni mpambanaji. Na je, nitajuaje kama anapambana? Ina maana lazima awe na biashara hata kama ni ndogo, lakini awe nayo.
Sawa, naomba nimjibu maswali yake. Yaani nadhani angenijibu kwanza mimi swali la kunipenda ningemjibu zaidi, lakini ngoja nimjibu hivyo hivyo kwa sababu mpaka nafika hapa na kuwa nimekuchagua. Yaani inamaanisha kwamba nitakuchukua wewe na madhaifu yako. Isipokuwa tutarekebishana yale ambayo unaona kabisa ni too much. Lakini pia kwenye swala la biashara sijui nini nini, awali wakati naongea na sister hapo nyuma nilisema mimi ni kijana, sitaki watu walionizidi umri au wenye pesa, wanawake wenye pesa, kwa sababu mimi mwenyewe kijana inabidi nipambane, nijue nalea vipi familia na kitu kingine. Kwa hiyo jibu langu, jibu la swali lake lilikuwa tayari awali, mimi sitaki kulelewa. Kwa hiyo kama sitaki kulelewa, nitaishije? Nitakula nini? Kwa hiyo moja kwa moja bado nipo napambana.
Napambana. Haijalishi kwa hali gani. Ila tu sio mwizi, nafanya kazi ya halali.
Una biashara gani?
Biashara zangu, sifanyi biashara. Mimi ni mwalimu.
Mwalimu.
Sasa utakuja mwalimu wa nini?
Mwalimu wa nini? Unaweza ukaa, unajua walimu una sehemu nyingi eh?
Samahani. Ametaka kujua kazi. Mimi ni mwalimu. Huo mwalimu wa nini tukishakuwa pamoja na tukikubaliana?
Umeridhika na majibu yake?
Hapana, kanishushua kwanza, sijapenda.
Basi amejibu swali, basi sawa.
Kwa nini sasa na wewe usijibu swali la mwenzio?
Nimejibu,
Mwambie mwalimu bwana, mimi mwalimu wa vichaa, mimi mwalimu wa shule ya msingi, mimi mwalimu wa nasari, mwalimu tu, ama mimi bwana ni mwalimu kwenye mambo mengine huko. Kuna hadi walimu wa mapenzi.
Kabisa.
Aya, sawa, mwalimu wa sanaa.
Kwa kifupi mpaka hapo kashajichanganya. Kwa sababu gani? Angenielewa mara kwanza, yani mimi nimemuingiza kwenye mtego na yeye kaingia. Nimesema nahitaji mwanaume ambaye atanielewa. Nimemuuliza swala la kizushi, yani jibu lilikuwa mimi ni mwalimu wa nini, lakini kanijibu tukisha nini utani, ina maana hapa tu yani leo kanijibu hivyo. Tukiendelea itakuwaje?
Sijajibu, nimejibu. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Mengine sasa baada ya kukubaliana nitakueleza, kwa sababu sasa nikaongea yote hapa. Au nikiongea yote ndio utakuwa umenijua in deep. Hapana, sio kweli.
Lakini maneno huwa sio ndo vitendo. Ndio anasema hivyo.
Yeah.
Maneno na vitendo vitu tofauti. Kwa hiyo usije kumhukumu kwa kutokunyoosha maelezo. Mtu mwingine kujielezea ni kipaji. Yaani kusimama tu mbele hivi akazungumza, kutongoza kwanza yenyewe ni kipaji. Ndio maana hata tumeleta hii Big Bongo TV hapa, Pop the Balloon, Find Love, uje hapa at least tukusaidie basi kuzungumza. Kuna watu wengine matimbulo huko nje nyewe sikieni hivyo hivyo. Na mkitaka kujua hivyo fuatilia Big Bongo TV, mtawaona matimbulo wapo na wamejaa tele. Mimi I'm here na dada yangu hapa. I mean, nataka uje kwenye main point ya swali langu ambalo nilikuwa nimemwomba aulize pale. Naomba tulijibu moja kwa moja alafu tujue tunafanya nini after.
Sijampenda.
Hujampenda? Okay, can you pop the balloon? Anatoboa mwenyewe. Okay, una chochote cha kuongea naye before?
Cha kuongea naye sina sana, ila tafute mwanaume anayempenda. Hivyo tu. Yeah.
Haya, sawa. Na wewe?
Yaani nauliza ameniombea dua au?
Ni mimi nijibu.
Sawa, nitatafuta.
Okay.
Turudi hapa. Kinyonge?
Kinyonge cha nini? Kinyonge tena. Fanya
Naona umepoa ghafla.
Ndo nilivyo by nature.
By nature.
Hapana, ndo nilivyo.
Hamna bwana, alikuwa na matarajio pale.
Mnanisemea. Mnataka mnifukuzie nyama.
Ambakiza puto moja, mtaki kumfukuzia ndege wake.
Okay.
Tu njoo hapa.
Labda niweke sawa.
Sawa, hamna shida. Before kuweka sawa. Sogea hapa. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Maamuzi ni yale yale.
Yale yale. Labda yeye.
Hujabadilika.
Labda yeye.
Labda yeye. Umemsikia?
Nimemsikia.
Una chochote cha kumuuliza labda?
Hapana, kwa sababu maswali yangu muhimu nimeshamuuliza.
Na umeridhika na majibu yake?
Nimeridhika nayo, ila
Basi tuje hapa. Okay, una chochote cha mwisho kabisa, neno moja tu la kumwambia?
Neno moja la kumwambia ni kwamba, yani ni maelezo kidogo. Cha kwanza nimefurahi kwa sababu ni kama competition. Na siku zote upendo wa kweli unaonekana, sawa? Japokuwa na mjadala yote iliyotokea nini, still kasimama na point yake kuwa ananipenda. Kwa hiyo kama ananipenda na mimi kuja kutafuta mtu ambaye ananipenda, tutapendana. Hivyo yani nimemridhia na nimekubali.
Sawa, na amekuridhia, amekukubali.
Na mimi nimemridhia.
Sawa bwana, mimi sina neno lingine lolote la kuwaambia nyinyi mzungumze hapa zaidi ya kusema nashukuru sana kwa kuwepo na nyinyi na iwe mwanzo mzuri wa safari yenu.
Okay, asante sana.
Sawa eh?
Asante.
Karibuni sana Big Bongo TV.
Kipindi ni Pop the Balloon. Pia wewe ambaye huna mpenzi au na wenzio jinsi wanakuondoka na wapenzi wao hapa ndani. He, kaamua bora.
Cheleweshe.
Haya, kaamua bora mvute wa kwake. Jamani, nyie kupendana raha. Wao kwako yuko wapi? Eh? Wakoko yuko wapi? If you don't have anyone by your side, huna huyo mpenzi, huna huyo bebe, huna huyo msweet, huna huyo honey, njoo hapa Big Bongo TV tutakupatia mpenzi wa maisha yako. Unasubiria nini bwana? Kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe. Lakini sasa wewe ambaye una mpenzi unasubiria nini? Hebu njoo bwana, njoo tukupe huyo bebe. Na mimi nataka nikuletea mtu mwingine, yani haishi mpaka iishe ngoma ya moto. Imeanza ya moto mpaka sasa hivi ya vuguvugu. Acha tutaendelea nalo, tusubiri tutaona. Huu sio mwisho wetu, tuna mtu mwingine hapa. Yes, ni episode ya 19 ndani ya Big Bongo TV. Kipindi ni Pop the Balloon or Find Love na mimi ni Rumi Saj. Hapa mimi sikuachi mpaka umpate huyo mpenzi ambaye umemkosa kwenye maisha yako, alafu kakutana na watu ambao wanausumbua sumbua tu moyo wako. Here we go.